दिल को दिल से कुछ है कहना।
Karibu tena katika kipindi cha Bara Hindi, kipindi kinachokujia kupitia K1 Media TZ Online, na ni kipindi kinachozungumzia ama kugusia masuala mbalimbali ya burudani kutoka kule nchini India. Miaka mingi sasa wasanii wa nchi hiyo hasa wale waliomo ndani ya Bollywood wamekuwa na nguvu ya ushawishi tangu enzi za Fatma Begum miaka ya 1920, ambapo katika miaka hiyo hakuwa peke yake bali pia watu kama Patience Cooper, Sudha Bala, Sultana Zubeida, Zeta Devi na kadhalika. Kwa pamoja walifanya India kuwa maarufu duniani kabla ya ujio wa kina Amitabh Bachchan, Amrish Puri, Juhi Chawla, Kajol Devgan, Manisha Koirala, Rani Mukherjee na kadhalika. Tuachane na hao. Leo hii tunamzungumzia star mwingine ambaye kimsingi yeye ni maarufu kwa uimbaji wa nyimbo mbalimbali katika filamu nyingi sana za Kihindi. Mfano ule wimbo wa Kuch Kuch Hota Hai katika filamu ya Kuch Kuch Hota Hai ya mfalme wa Bollywood Shah Rukh Khan, unaweza ukasema mfalme wa mapenzi kutoka kule nchini India. Bali huyu si mwingine bali ni star wetu wa leo akijulikana kwa jina ya Alka Yagnik. Huyu ndio mwanamama tunayekwenda kuzungumzia leo kupitia Bara Hindi ya K1 Media TZ Online. Karibu, jina langu ni Dennis John. Kwa kuanzia tuanze na kumtazama historia yake, kazaliwa wapi, katokea wapi, miaka ipi na kadhalika. Alka Yagnik mzaliwa wa Kolkata, Bengali, kule magharibi huko nchini India. Alizaliwa Machi 20 mwaka 1966. Ni mwimbaji maarufu wa nyimbo za filamu za Kihindi akiwa na nyimbo zaidi ya 2400 katika filamu 1114 za Kihindi. Mwanamama huyu ni mke wa Neeraj Kapoor, mfanyabiashara ambaye alifungana naye ndoa mwaka 1989 na kubahatika kupata mtoto wao mmoja anayekwenda kwa jina la Siesha. Baba yake ni Dharmendra Shankar na mama yake ni Shubha Shankar. Mama yake Alka naye pia alikuwa msanii wa sanaa ya uimbaji kama alivyo mwanaye. Stori ya Alka Yagnik inaanzia mwaka 1972 akiwa na umri wa miaka 6. Kama unavyojua, yeye alizaliwa Kolkata au Kalkuta kama wengi walivyozoea kupaita. Akiwa na miaka 10 alisafiri na mama yake hadi Mumbai kama mwimbaji mtoto. Mama yake alimpeleka ili wadau wa muziki waone na kuvumbua kipaji chake ili kuweza kukipeleka mbali zaidi. Lakini alishauriwa na wataalamu wa muziki kusubiri hadi pale sauti yake itakapokuwa vizuri, yani ikomae katika utokaji wake na usikivu uwe mzuri, jambo ambalo mama yake hakukubaliana nalo. Akiwa huko, Yagnik alipokea barua ya kumtaka kwenda kumsikiliza kipaji chake, barua ikitoka kwa Raj Kapoor. Lakini baadaye Kapoor baada ya kumsikiliza alimpenda mtoto huyo, hivyo aliamua kumposti kwa mwigizaji wa muziki maarufu sana enzi hizo, Laxmikant Shantaram Kudalkar. Wimbo wake wa kwanza ulisikika katika filamu ya Pyar Ki Junglee mwaka 1980, kisha Laawaris mwaka 1981. Wimbo wa filamu ya Laawaris unaitwa Mere Anganne Te Main, na mwaka uliofuata aliimba wimbo katika filamu ya Hamari Bahu Alka mwaka 1982. Lakini mwaka 1988 Alka Yagnik alianza kuyaona mafanikio katika filamu ya Tezaab, wimbo wake ukiitwa Ek Do Teen. Wimbo huo ukimpa ushindi au tuzo ya mwaka ya kwanza kama Best Female Playback Singer of the Year. Na kwa taarifa yako tu, Yagnik ameimba zaidi ya lugha 25 katika nchi ya India, yaani lugha hizo zote zinazopatikana nchini India yeye ameweza kuzitumia kuimba nyimbo zake, ikiwemo lugha ya Assamese, lugha ya Bengali, lugha ya Gujarati, Malayalam, Marathi, Manipur, Punjabi, Tamil na lugha ile ya Telugu. Ikumbukwe pia wimbo wake wa Chol Ke Peeche kutoka katika filamu ya Khalnayak ulichaguliwa kama wimbo bora wa karne.
Yagnik pia amekuwa akijihusisha na projekti nyingi za kuwawezesha mabinti ikiwemo mwaka 2014 ambapo alishirikiana na Sonu Nigam kuimba wimbo uitwao Phool Khilne Jayenge kwa ajili ya kuhimiza afya ya watoto pamoja na wimbo wa Maine Bhi Jo Aandai katika siku maalum ya wanawake. Yagnik amechukua tuzo nyingi sana ikiwemo ile ya National Film Award for Best Female Playback Singer katika nyimbo zake za Ghunghat Ki Aad Se kwenye filamu ya Hum Main Rahi Pyar Ke ya mwaka 1993. Pia katika wimbo wa Kuch Kuch Hota Hai katika filamu ya Kuch Kuch Hota Hai ya mwaka 1998 chini ya Shah Rukh Khan. Pia tuzo za Filmfare Award for Best Female Playback katika nyimbo za Ek Do Teen kwenye filamu ya Tezaab mwaka 1988, Chupke Kya Bhai kwenye filamu ya Khalnayak ya mwaka 1993. Pia akachukua tuzo hiyo katika wimbo wa Zara Tasveer Se Tu kwenye filamu ya Pardes ya mwaka 1998, lakini pia Taal Se Taal kwenye filamu ya Taal ya mwaka 2000. Pia Dil Ne Yeh Kaha Tha Dil Se kwenye filamu ya Dhadkan ya mwaka 2001. Pia akachukua tuzo hiyo ya Filmfare Award for Best Female Playback katika wimbo wa Ore Chor katika filamu ya Lagaan ya mwaka 2002, pamoja na wimbo wa Hum Tum katika filamu ya Hum Tum ya mwaka 2005. Pia alishirikishwa katika tuzo 36 kwa ujumla wake, ambapo nyingine hakushinda. Kwa kuongezea tu, Alka Yagnik alishinda tuzo mbili nyingine zinazotolewa na chama cha wanahabari wa Bengali huko nchini India. Huyu ni Alka Yagnik, mke wa mfanyabiashara Neeraj Kapoor na mama yake Sesha, msanii ambaye umemsikia katika nyimbo 2486 ikiwa katika jumla ya filamu 1114 alizoshiriki na kushirikishwa katika maisha yake ya sanaa, ikiwemo Kuch Kuch Hota Hai, akiwa na wafuatiliaji kati ya milioni 360 hadi 400 kwa wiki katika mtandao wa YouTube, na akitajwa kuwa na viewers zaidi ya bilioni 18 kwa mwaka, rekodi ambayo inatisha dhidi ya mastaa wengine duniani. Huyu anaitwa Alka Yagnik. Ni mfalme katika upande wa uimbaji, hasa katika zile nyimbo za kutumika katika filamu nyingi sana kule nchini India. Ni kusihi uendelee kutazama na kufuatilia K1 Media TZ Online na usubscribe ili uweze kupata habari zetu nyingi sana katika vipindi tofauti tofauti. Je, wakati ujao tutakuwa na nani? Jina langu ni Dennis John. Karibu uendelee kutazama K1 Media Online.
ना दिल की बस यही गुजारिश है।